Ndugu zangu wapendwa, dada zangu wapendwa, ninaomba tu nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hali gani asubuhi ya leo, maeneo ambayo upo kwa sasa, mahali popote pale umeweza na kuamka ukiwa nje, unaendelea na kuhisi baraka za Mwenyezi Mungu ama unahisi namna gani? Ninaamini wengi wenu wameweza na kusema kwamba kweli hizo baraka ninaendelea na kuzihisi na bado ninaendelea na kuzipokea na kubarikiwa. Ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze na kuendelea na kunyunyiziwa hizo baraka na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye sio mwingine bali ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani. Yuko hapa tayari kabisa, akiwa tayari ili Mungu mwenyewe akaweze na kuendelea na kumtumia kama chombo chake ili akaweze na kukuhudumia wewe mtazamaji wangu. Ninaamini kwamba umeweza na kukaa vizuri ili ukaweze na kupokea kile ambacho mtumishi wa Mungu yuko tayari ili akaweze na kukuletea. Situwe tu tayari ili tukaweze na kukipokea. Karibu.
Mpendwa mtazamaji, karibu tena siku njema ambao ni siku ambao Mungu ametujalia kuwepo. Neno la Bwana katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza. Tutasoma kufika mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Uyahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba wetu wa mbinguni, asante ni kwa ajili ya muda mwema ambao Bwana umetupa, na hakika siku ya leo huko pamoja nasi. Tunakushukuru hakika Bwana, tunakupenda maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante ni kwa ajili ya neno lako. Ibariki, bariki mtazamaji wa Undugu TV, na wacha ukatufunike na bawa zako wakati huu tumeenda kupokea kutoka kwako, na Roho yako Mtakatifu akatufunze mapenzi yako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu siku ya leo, kama vile nilitangulia na kusema, ni kariri, kukariri ambako kila wakati na kila mwaka tunakariri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Siku ya leo katika sura hiyo ya kwanza mstari sura hiyo ya pili mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linazungumzia kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na leo ningependa tujue umuhimu wa Yesu Kristo kuzaliwa. Kwa nini Yesu Kristo alizaliwa katika maisha yetu na katika hali yetu ya Kikristo? Kwa nini alizaliwa? Na kama vile tulisoma, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Uyahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kwa nini yeye aliyezaliwa kwa mamajusi walipofika Yerusalemu waliuliza ako wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Uyahudi? Maana mamajusi walikuja kumwabudu. Kwa nini huyu Yesu Kristo alizaliwa? Kwa nini yeye Yesu alikuja humu duniani akazaliwa kama mtoto wa kawaida? Kwa nini alizaliwa? Kwanza alikuja kusafisha uovu wote katika dunia hii. Kama Yesu Kristo angezaliwa, tungekuwa katika uovu wa hii dunia. Na kama vile tunajua ya kwamba tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu, hata hivyo tunakuja kukumbuka mateso ambayo Yesu Kristo aliteseka, na alikuja ili achinjwe kama kondoo, kama mwanadamu, ili mwanadamu akombolewe kutoka uovu wote. Kwa hivyo Yesu Kristo Ni mfano bora kwetu, ni muhimu sana kwetu, sababu alikuja kusafisha uovu wote. Hatukuwa tunastahili mbele za Mungu, lakini kupitia kwa Yesu Kristo kuzaliwa, hakika tulisafishwa uovu wote, tulipatanishwa naye. Alitolewa kama sadaka iliyo hai ili tupatanishwe na ye na Mungu. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Yesu kuna maana sana kwetu, sababu Yesu Kristo alizaliwa ili awe sadaka iliyo hai. Kwa hivyo ina muhimu sana Yesu kuzaliwa. Alizaliwa ili tuwe na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulileta wokovu katika maisha yetu. Alizaliwa ili kuwe na njia ya Roho Mtakatifu. Njia ya Roho Mtakatifu katika kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa kwa muhimu sana. Alizaliwa ili tufuate, alizaliwa ili atafute kilichokuwa kimepotea, kikawa cha muhimu, tukawa wa muhimu sana. Tulikuwa hatustahili, tulikuwa tumepotea mbele za Mungu, lakini kupitia kwa Yesu Kristo hakika alikuja kutafuta kilichopotea. Pendo mtazamaji, sijui kama tunajua ili kusudi ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa ili tuwe watu wa maana sana. Yeye akawa si wa maana, sisi tukawa wa maana. Sijui tunapotenda maovu, sijui tunapotenda yale mabaya, sijui kama tunaelewa ya kwamba Yesu Kristo alikuwa mtu wa maana, lakini akawa si wa maana kwa sababu yetu. Akajitoa yeye mwenyewe, akajitoa nafsi yake, ni kwa ajili ya kutafuta sisi tuliokuwa tumepotea. Mpendwa mtazamaji, tunapokaa katika maisha haya, tunapotenda maovu yale ambayo wewe mwenyewe unayatenda, tunapotenda hayo mambo ambayo sisi kwetu tunaona yanafaa, tujue ya kwamba kunaye mtu aliyezaliwa na kuzaliwa kwake kulileta ukombozi katika familia yako, katika nchi yetu, katika maisha yetu. Kunaye aliyekosa heshima akafa ni kwa ajili yetu. Mpendwa mtazamaji, kuzaliwa kwa Yesu kuna muhimu. Ndio maana tunaona watu ambao walikuwa waaminifu, watu ambao walikuwa wamejawa na hekima, walienda kumtazama mtoto Yesu aliyekuwa amekosa heshima, hata akalazwa katika horini mwa ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulizaliwa katika vyumba vyenye heshima, lakini Yesu Kristo huyu ambaye tunatenda dhambi na hatukosi kutenda dhambi, na kunaye aliyekosa heshima akatutafuta. Mpendwa mtazamaji, jua ya kwamba Yesu alizaliwa ili tuwe wasafi mbele za Mungu. Hakika tumtegemee huyu Mungu. Hakika tumuonee huruma huyu Yesu aliyezaliwa mahali ambapo hapakuwa na heshima, ambapo hapakuwa na heshima, akatutafuta sisi ili sisi tuwe na heshima. Pendwa mtazamaji, tunapokaa katika maisha haya, tunapokaa katika dunia hii, tujue ya kwamba kunaye aliyezaliwa na hakona muhimu sana maishani mwetu, na tumsujudie huyo na tumwabudu huyo kwa njia ya kweli na kwa njia ya haki. Pendwa mtazamaji, tuache njia mbaya. Pendwa mtazamaji, tuache hisia zetu mbaya na tumgeukie huyu Yesu aliyezaliwa ni kwa ajili yetu. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Mpendwa Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru ni kwa ajili ya mpendwa mtazamaji ambaye amekaa kitako ili akasikie mausia yako. Baba wetu wa mbinguni, ninaomba ukabariki neno lako, ukabariki mtazamaji wa Undugu TV, na hata neno lako ukalibariki kwetu, likazae mazao ya kuaminika, mazao ambayo yanastahili na mizizi ikajae katika maisha yetu, ili neno lako likakuwe maishani mwetu. Bariki neno lako Bwana, tubariki sisi zote. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Umuhimu wa Yesu kuzaliwa.
Yaani pointi moja tukaweza na kujua kwamba Yesu aliweza na kuzaliwa katika ulimwengu ili akaweze na kusafisha uovu wote. Na pia aliweza na kuzaliwa ili akaweze kuwa sadaka ambayo yani iko na uhai. Sadaka ambayo ni ya kuosha chochote kile ambacho ni kiofu. Na pia akaweza na kuzaliwa ili akaweze na kuja ili akaweze kutafuta kile ambacho kilikuwa kimepotea. Mtazamaji wangu, sina mengi lakini kukuulizia tu. Je, uliweza na kupatikana na Yesu ama bado unaendelea na kupotea? Na kama hukuweza na hujaweza na kupatikana, si upatikane tu, umpokee tu, ili yani usije tu ukaendelea tu na kutafutwa na ujui kesho itakuwa namna gani, ujui yani dakika ingine kutakuwa namna gani. Mkumbali huyu Yesu Kristo ili akaweza na kukuosha ukawe safi kabisa kupitia damu yake ambayo iliweza na kumwangika pale msalabani, ni kwa sababu yako, ili tukaweza na kuendelea na kufurahia ufalme wake na utawala ambao yani hauna mwisho, ambao ni wa kujificha hapo ndani, ili tusije tukapatikana na yule mwovu. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Pia ni siku ambapo kuna ndugu zetu na dada zetu huwa wanaenda katika nyumba za kuabudia Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Na kwako mtazamaji wangu yule mwingine, mahali popote pale utashinda ukiwa, Mungu au mlinzi wako, Mungu yani akuongoze na Mungu akaweze na kuyajibu tu maombi yako. Na kwa wale ambao mnaweza kuwa yani mnalia ni kwa sababu ya kuachwa na wapendwa wenu, ninawatakia wakati mwema, Mungu akaweza na kuongezea nguvu na kuwafariji na pia kuweza na kuwapanguza machozi. Na kwako wewe ambaye unaweza kuwa na hafla ya kusherehekea, huwa ninakukumbusha tu kaweza na kusherehekea jinsi ambayo unaweza na kumpendeza tu Mwenyezi Mungu. Bye bye.